Mimi naitwa Isaka Hamis Chame, ndo mwenyekiti wa sasa wa Baraza la Vijana wilaya ya Micheweni. Baraza la Vijana wilaya ya Micheweni katika kutekeleza majukumu yake ya kikanuni ya kuwawezesha vijana katika masuala ya ujasiriamali na kuona namna gani wanaweza kuwasaidia vijana kwenye shughuli zao ndogo ndogo, kwa kushirikiana na taasisi ya DOT kupitia mradi wa Read to Shift, tayari wamekaa pamoja na kutafakari kuona umuhimu wa kuwaomba watu hawa wa mradi waweze kuleta mafunzo ya kufanya biashara kidijitali. Sisi kama Baraza la Vijana kupitia kamati tendaji tuliweza kufanya maombi kwa taasisi hiyo ya DOT na kupitia huo mradi wao, na tunashukuru Mungu walifurahishwa sana kuona kwamba na sisi vijana wa Baraza la Vijana tuna hamu hasa ya kuona namna gani tunaweza kuwasaidia vijana wajasiriamali wadogo wadogo hasa wanawake kwenye shughuli zao za kibiashara ili waweze kufanya biashara kileo zaidi. Kwa hiyo leo tunao ndugu zetu wa DOT hapo wanatufacilitate kwenye mafunzo hayo, na tunao vijana ambao kwa kuanzia wapo vijana 25 ambao wanapata mafunzo haya ya DOT ya kufanya biashara kidijitali, ambao mafunzo haya yanatolewa bure. Kwa niseme kwamba vijana, hii ni fursa adhimu ambayo viongozi wa baraza wamefanya kazi kubwa kupitia kamati tendaji ya kutafuta mafunzo haya baada ya kufanya ziara na kuona kwamba kuna changamoto kubwa ya taaluma kwenye vikundi vyetu vya wajasiriamali wadogo wadogo, hasa vile ambavyo vimekusanya wanawake na watu wasiojiweza au nani, vijana ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa kina baraza la vijana nikaona upo muhimu wa kutafuta wenzetu wa DOT na kukubaliana nao ili kuweza kutoa mafunzo haya, na tunashukuru wenzetu walikubali. Kwa vijana ipo haja ya kuheshimu mafunzo haya, lakini ya kujitokeza kwa wingi kuja kupata mafunzo haya kwa sababu ni bure. Lakini mwisho wa mafunzo haya unapewa cheti cha kurecognize kwamba tayari wewe unauelewa kuhusiana na digital business. Kwa hiyo ni namna gani unaweza kutumia simu yako ya mkononi kwenye kufanya biashara yako iweze kuenda vizuri, kwenye kutafuta masoko, kwenye kuiendesha biashara yako na vitu kama hivyo. Ndio mambo ambayo leo watapatiwa vijana hapa na taasisi hii ya DOT. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana ndugu zangu wa DOT, lakini pia niendelee sana kuwaomba vijana wangu ambao wamejitokeza kupata mafunzo haya wasione kwamba ni jambo la kawaida, ni jambo kubwa mno na linaenda kutatua changamoto zao endapo wakilitumia vizuri.
Na alielezea vizuri kuhusu DOT, si ndio? Ambao hatukusoma tangazo, nafikiri wapo wengine inakuwa hatusomi tangazo, ni mradi tushajua kule juu fursa ya mafunzo, unasema haya wana dhumuni gani, na pia sisi tukaanza kuleta zile expectation. Nani atatuambia DOT ni nini na ili tuendelee? DOT ni community leader. Kwa hiyo inakuwa anatoa mafunzo ya uongozi, mafunzo ya biashara kimtandao, lakini ya mafunzo ya digital jobs. Kuna zile ajira za mitandaoni, pia inakuwa anatoa hayo mafunzo kupitia mradi wa Daring to Shift, yani kuthubutu kuhama. Hii ni mara ya kwanza mradi huu kutufikia Pemba. Daring to Shift ni mradi ambao unatoa mafunzo kwa vijana ambao tayari ni wajasiriamali au wafanyabiashara ili waweze kuhama kutoka hali ile ya ufanyaji biashara kawaida na sasa wahamie kwenye mtandao. Huko mbele tutajifunza ni kwa nini tutumie mtandao na utasaidia nini kwa kupitia hizi biashara zetu. DOT Tanzania inatoa haya mafunzo kwa 70% wanawake na 30% wanaume. Hii iwe ni wanawake na hii tu ndio iwe nini? Wanaume. Nani atatuambia? Ongea. Nani atajaribu? Kwa nini iweke 70% kwa wanawake na 30% kwa wanaume? Okay.
Ataanza Hassan kwanza.
Unavyoona ni kwamba ni namba ya wanawake kwamba ni kubwa zaidi Kulikoni ya wanaume, na niseme kwamba kwa sasa wanawake ndo ni wafanyabiashara zaidi kwa sasa wadogo wadogo kulikoni wanaume.
Oh, ndio.